Ya usisahau kusubscribe, kulike na comment na kutoa ushauri pia. Na hii kwa sababu utatoa support kwa channel, utanipa nguvu pia kuendelea kutoa video nyingi. Pia tuna kozi ambayo inakuja. Okay, tuendelee namna ya kutengeneza mpira kwenye Blender. Una shift A, una add icosphere. Hii hapo icosphere. Ukisha add icosphere unakuja tuna add modifier. Tuna add modifier, tunakuja hapa kwenye modifier tuna click, tunakuja add modifier, tunakuja general, tunakuja tuna add subdivision surface. Tutaongeza hapa namba za subdivision, tunaongeza ziwe mbili. Baada ya hapo tunakuja tuna apply. Kwa hiyo itakuwa tuna add color, tunakuja kwenye color huku chini, tunakuja hapa kwenye material, tuna click, tunaweka new. New imekuja nyeupe, sisi tutaweka nyeusi. Tuta click hapa, tunashusha inakuwa nyeusi. Tuna tap ili kuwa kwenye edit mode. Tunavuta kidogo ili tuweze kuselect face. Tunakuja hapa na shift tunaenda kuselect. Kisha select, tuna shift G itatokea. Tunakuja chini hapa walipoandika face region, tuna click. Tukisha click tunakuja kuadd color. Ni hapa tunakuja hapa kwenye hii kialama cha plus cha kujumlisha, tuna click, tunakuja kwenye new. Ni sasa hivi ni nyeupe, kwa hiyo ni hiyo hiyo nyeupe tunaiacha, tuna apply, tuna tap, tunakuja kuselect edges, tunakuja huku juu hapa hivi, hapa tuna select ni edge, tunakuja kuanza kuselect, tunaanza kuselect, tuna select hizi zote, tunatafuta hii shape hii. Ukikosea una shift, una control Z kuundo, kurudi nyuma. Ukishamaliza kuselect tuna shift G tena kama mara ya kwanza. Tukisha shift G tunabadilisha, tunakuja hapa juu. Tukisha shift G tunakuja kwenye face angle na click, check click, tuna control B, control B, hii ni bevel. Kwa tunaweka kiasi kama hapo hivi. Tukishaweka ili ionekane nani yetu, kwa inabidi tuje hapa juu hapa hivi, ukiklik hapa manake matokeo ya ile nini, matokeo yake ni haya hapa, inabadilika na kuwa kama hiyo shape ya mpira. Tuna tap kuja kwenye object mode, ukisha tap inakuwa hivi. Kama tab unaona kazi, unakuja hapa juu hapa hivi, hapa kwenye edit mode na click, unakuja object mode. Yes, kama ulivyoona hapo tuna tab. Tukisha tab inatokea hivi, inabadilika na kuwa hivi. Kwa hapa sasa ni mpira wetu tushaumaliza.